Karibu mtazamaji wa Bongo Bright TV, na nipende tu kukusii kama huja subscribe please, basi naomba uweze kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe kwa chini ya video hii ili usipitwe na taarifa zile ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Nipo hapa kukuletea updates zile ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Jana kwenye kikao cha jana kilichohusisha wachezaji wa Simba Sports Club lakini pia na bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo. Kuna mambo ambayo yameweza kujadiliwa kwenye kikao hicho, na baadhi ya mambo ambayo yamewekwa wazi ni kwamba kikao cha jana kilikuwa kinahusisha mambo nyeti zaidi ambayo yamekuwa yakikwamisha kwa namna moja au nyingine mafanikio ya timu hiyo, na ukizingatia kabisa Simba Sports Club kwa kipindi cha muda fulani sasa wamekuwa waki perform kwenye ubora ambao mashabiki wa Simba wamekuwa hawaridhishwi kabisa na baadhi ya of course maneno mengi sana amesemwa na baadhi ya mashabiki wakiandamana wakishutumu uongozi wa Simba Sports Club, lakini baadhi yao washutumu wachezaji, baadhi yao wakisema kwamba wachezaji hawachezi, labda kuna madai ambao wanadai kwa sababu hawapo uwanjani, basi hawaonyeshi vile vitu ambavyo kama mashabiki wanategemea kuvipata. Na kikao kilikuwa ni jana tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2023, na mojawapo ya vitu ambavyo vimeweza kuongelewa kwenye kikao hicho ni mambo ambayo yanakwamisha Simba Sports Club kusonga mbele zaidi. Na msemaji wa timu hiyo, meneja habari Ahmed Ali, semaji la CAF, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kuwa wanasimba sasa wategemee kuona mabadiliko chanya ndani ya muda huu mfupi. Ukiangalia Simba Sports Club wana mchezo wao wa marudiano na wana mchezo wa marudiano dhidi ya ASEC. Wana mchezo wa marudiano dhidi ya ASEC. Sasa Ahmed Ali amesema Simba Sports Club sasa itarejea kwenye ubora ule ambao wanasimba wamekuwa wakiutarajia kupata kwenye kutoka kwa wachezaji wao, na ukizingatia Simba Sports Club wamesajili, wamechukua kocha mwingine ambaye atakuwa na kinoa kikosi hicho cha Simba Sports Club, na hii ni baada ya kuweza kumfukuza aliyekuwa kocha mkuu Robertinho, na hivyo basi kikosi cha Simba kuna kama wiki kadhaa hivi kilikuwa kiko chini ya kocha wa viungo ambaye alikaimu ile nafasi ya kocha mkuu. Na sasa Ahmed Ali ametolea ufafanuzi kuwa wanasimba sasa wajiandae na yale makosa ambayo yameweza kujitokeza huko nyuma na kusababisha kwa namna moja au nyingine Simba Sports Club ku underperform. Wameyafanyia kazi na yameweza kutatuliwa mara moja kwenye kikao hicho kilichofanyika Jumapili hiyo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Nini maoni yako wewe kama mwana Simba? Nini maoni yako? Na nikusii tu kama huja subscribe please, naomba uweze kusubscribe usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea hapa kila siku.